Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Ricardo Momo yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Ricardo Momo bwana kuwa amezungumza mambo mazito kwamba bwana yeye bado anampenda sana mwanamke wake ambapo asivyo amesha vunja ndoa. Anasema Ricardo Momo kwamba bado anampenda sana Malaika, lakini ndo hivyo mapenzi ndani ya nyumba ya Lisha, so kila mmoja ikabidi ampe nafasi mwenzake. Na Ricardo Momo amekiri kwamba bwana Malaika ndo aliyeomba taraka. Anasema yeye alikuwa Ricardo Momo alikuwa yupo tayari kuendelea na mapenzi, lakini Malaika akaomba talaka kwa sababu aliona kabisa kwamba hapa bwana kuna vitu ambavyo mimi nataka nivifanye kwa mwenzangu havitakuwa vyema. Na Ricardo Momo akaona okay, huyu kweli kuna vitu anataka kuvifanya na mimi huenda kwa namna moja au nyingine sio vyema kwangu, au sio? Kwa yule mwanamke ikabidi aombe talaka ili aendelee na maisha yake, lakini pia Ricardo Momo naye aweze kupewa nafasi aendelee na maisha yake. So akaulizwa umempa talaka ngapi, akakataa kusema. So inawezekana labda amempa talaka moja kwamba hapo kwa baadaye wanaweza karudiana. Unaona bwana. Sasa Ricardo Momo pia amesema kuhusiana na issue nzima za mavazi, alimpenda mwanamke wake kipindi anavaa hayo mavazi hayo hayo mafupi ambayo leo watu wengi wanamtukana kwamba amegeuka kuwa malaya, mdangaji na nini, lakini Ricardo Momo ameweza kumtetea na kusema hapana, yeye alimpenda na nguo zake hizo hizo fupi. Yakaja baada ya kusema hivyo, hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kuachwa, kaachwa Manara na hera zake, kaachwa Dr. Mwaka na dawa zake za nguvu za kiume. Ukiwaelewa wanawake umeyaelewa maisha. Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba huyo mwanamke achana naye kwanza, hajatulia, muonekano wake ni bure kabisa. Nguo gani hizo mbele za watu na ni mke wa mtu? Mwache kisha tulia, au utapata mwanamke mwingine mwenye adabu na wewe mke utulie. Haya maisha kwamba haya maisha ya hivi hivi, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba jamani, kuna wanawake wanapendwa na wanaume zao lakini wanakuwa hawajielewi. Kwa sababu kwamba da, hivi kwa nini wanawake wa Bongo sasa hivi wanaomba sana talaka? Wamekisikia nini huko nje? Pia akaja akasema huna lolote, mkeo atakutawala vipi kichwa? Eti anavaa utupu sijui nini kisha wajiita Muislamu. Wewe usikuru. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba tatizo unapenda za ndani sana. Mwanaume unajisifu kwa umbea, punguza mapenzi ya mitandaoni, mrudie Mola wako, omba toba. Hayo mambo unayoyaongea mitandaoni kama Muislamu ni haramu tupu. Kwa sababu kwamba sasa wajiita ustazi kivipi wakati unapenda wanawake micharuko? Anasema kwamba wanaovaa utupu, mjinga sana wewe, umaarufu gani huo sasa? Kwa kipi unachokifanya hasa ukawa maarufu? Do, hapa watu wanazidi kumwambia Ricardo Momo kwamba ita ostadhi, alafu anasema kwamba mimi bwana napenda wanawake micharuko. Napenda wanawake micharuko. Anasema mimi siku zote sipendi wanawake waliotulia tulia sana, napenda wanawake walio micharuko charuko. Hiyo ni kauli ya kwake Ricardo Momo mwenyewe.
Kwa kadri ya uwezo wako. Lakini ndani yake
Okay, Momo hapo hapo. Mimi
labda nikwambie, mimi ndio niko hivyo type yangu. Mimi ananijua. Hata kuvaa nguo fupi leo. Toka naanza naye kumtongoza Mariamu. Labda kwa simjua Mariamu, labda niwaambie. Kwanza mimi binafsi sipendi wanawake wastaarabu.
Micharuko.
Labda nikwambie, mimi ndio niko hivyo type yangu. Mimi ananijua. Hata ninapotongoza mimi DM zangu, mimi natongoza watu ambao Mimi
Unataka leo Dida yule pale.
Ah, wewe ndugu yangu.
Nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Iko hivyo. Iko hivyo, mimi niko hivyo. Kwanza nilipokutana
Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema huyo Momo mtupu, eti sipendi wanawake wastaarabu. Do. Mwingine akaja akasema wanawake hao sio watu wa kuwawekea dhamana, hawatabiriki hata kidogo, wala usiwaamini hata kidogo, wote jora moja kasoro mshono tu. Do. Kwa sababu kwamba interview ukisikiliza vizuri, Momo bado anampenda sana ex-wife wake. Na chingine tunarudi pale pale mahusiano, ukiamua kuweka kwenye mitandao ya kijamii na ili hali wewe ni maarufu ni changamoto bado, kwa nini amfanye hivyo yani? Kwa sababu kwamba WCB wote Wanawake wa WCB wanaachwa, wanaume wanaachwa. Jamani. Akaja akasema wangapi walioenda kumuona Instagram wakakuta ni bonge la demo, wala haliendani kabisa na Momo. Mwingine akaja pia akasemaje, akome, alipenda kushadadia sana mambo ya Zari, muone sura yake, akome. Kwa sababu kwamba dada alikuwa anajistiri huyu, lakini sijui nini kimemkuta aisee. Kwa sababu kwamba mbona mke kawa changudoa jamani. Yaka mwingine pia akaja akasema kwamba umbea tu kwamba umbea tu nimekushinda, wacha majungu jamaa, umbea umbea tu. Kwa sababu kwamba Allah, kumbe ulioa janamke huni bwana. Kwa hiyo anavaa nusu uchi na kupiga picha za hovyo, alafu naona ruhusu. Mwingine akaja akasema kwamba alafu huyu mshikaji mpumbavu kweli. Wewe dada yako Esmas alikwambia lakini ulikuwa na bisha. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole naye kama mwanamke. Watu wanakumbushia hata ile issue ya Esma Platnumz kwamba bwana Esma alimwambia kwamba bwana mwanamke wako amelala na mwanaume wangu, lakini Ricardo Momo akakataa, akasema sio kweli, wanamsingizia, la sivyo Esma akashike Qur'an na Malaika pia wakashike Qur'an waweze kuapa kama kweli kitu ambacho wanakisema Esma ni cha kweli, na kama Malaika kweli amelala na Msizwa basi kila kitu kitajulikana mbele ya safari. Sijui hilo sakata lilishaga wapi, lakini ilikuwa ni bonge moja la insho, ili trend kweli kweli mitandaoni. Esma baada ya kusema kwamba alikuwa anaumwa, alafu Msizwa akaenda kulala na Malaika. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi nyie Wasafi kwa nini video zenu hazidownload? Okay, kwa sababu kwamba hapa Momo ndio tunaona Allah akisema wenye dini, kwamba hapa Momo ndio tunaona Allah akisema oweni wenye dini. Okay, kwa sababu kwamba tatizo leo nyie watu mnajiita maarufu, kila siku mnataka kuweka mambo yenu kwenye media, alafu mnajifanya eti watu wa dini. Hampo sahihi kabisa kwenye hiyo. Badilikeni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.